Msianze na watoto, fanyaneni wakubwa kwa wakubwa mnaojua hizo haki zenu. Msiwadanganye watoto wetu. Mbona huendi kwa jidume lenzio lenye misuli kama wewe? Huendi huko, unadanganya watoto wetu. Acheni hizo, wacheni mambo hayo, msituharibie watoto wetu.
Iwe ni rais na mamlaka zako, fanyeni mnayotaka, ila mimi ninachojua, mimi nilitakiwa bila woga niongee, nilitakiwa bila woga niongee kwamba kauli uliyoisema sio sahihi. Kauli ya kusema fanyaneni wakubwa wenyewe kwa, yani ni kama umewaruhusu fulani. Kwa hiyo kauli, yani kwa hiyo kauli ilivyokaa ni kama umewaruhusu. Kiukweli, yani tukiichambua hiyo kauli yenyewe ni umeruhusu wakubwa, endeleeni kufanyaneni nyinyi wenyewe. Ukimpata mwenye misuli mwenzako huyo wewe mbomoe tumtoe malinda, lakini watoto ndo hairuhusiwi kwa kauli hiyo. Kama ulikuwa na maana nyingine, tafsiri hiyo maana sasa public tuelewe, kwa sababu ni moja kati ya clip ambayo inasambaa na jamii na kuelewa hivyo, kwa sababu tayari kama inatufikia hadi sisi jamii na kuelewa hivyo. Otherwise kama ungekuwa hauhusii jamii usingeruhusu kamera zikuchukue. Yale madam kamera zimekuchukua, manake huo ndio ushauri wako kwa jamii. Hiyo ndo namna ambayo ulitaka jamii ipokee, ulitaka watu wapokee, ulitaka jamii ichukulie hivyo kwamba wakubwa kubomoana haina shida, lakini watoto ndo tusiwaharibu. Sasa je, tutalea kweli hichi kizazi cha watoto? Kwa sababu tayari watoto wanaiga, wanaharibiwa na vitu wanavyovikuta duniani. Mwanadamu anazaliwa empty, anazaliwa hajui kitu, ila yale yanayokuta duniani ndo mambo ambayo yanamharibu, yanamfanya awe aidha mtu mzuri au mtu mbaya. Sasa mimi ninachoongea ni kwamba kauli hiyo Mheshimiwa Rais haiko sawa, haiko sawa na ilihitaji marekebisho ya haraka sana. Yeah, haleluya, watu wa Mungu. Na wakati mwingine na saa nyingine Mungu amenipa neema nije niseme nawe. Na siku ya leo nataka nizungumzie kidogo kuhusu kauli ambayo Mheshimiwa Rais alikuwa ameitoa, na title yangu itakuja kwenye mfumo wa swali kwamba je, kwa kauli hii unamaanisha kwamba ni haki au watu wazima waendelee kufanya vitendo vya ushoga ila tukilinde kizazi cha watoto wa Tanzania? Na je, inawezekana kulinda kizazi cha watoto kama watu wazima wataendelea kufanya vitendo hivyo? Ni maswali, ni hoja ambazo naziuliza, na ninachojua ni kwamba namna zote za kiongozi yoyote ambaye anaweza kaongea, ana uhalali wa watu kuhoji au kujiuliza kauli kama hii italeta uelewa gani kwenye jamii, hata kama huwa inaonekana kana kwamba watu au viongozi wakubwa hawakosei, au inaweza katokea mazingira ya kuanza kuulizwa au kutengenezewa sasa kesi kwamba unamfundisha rais kazi. Lakini mimi nadhani pamoja na kwamba ana nafasi ya kuongoza watu, lakini wale watu pia wanaweza kuwa wana maoni kwa namna moja au nyingine, na huenda vitu kama kuandika barua kwenda Ikulu na vitu vingine kama hivyo vingekuwa ni michakato mirefu kuliko mchakato wa kuongea ambao anaweza akasikia aidha yeye mwenyewe au anaweza akafikishiwa. Likumbuke jambo moja ya kwamba hapa simtukani wala simtukani, lakini najaribu kuhoji kauli yake aliyoizungumza ina maana gani, lakini pia kutoa mapendekezo ya kibiblia kama mtu wa Mungu kwamba mimi nadhani ingekuwa ni vyema jambo hili lifanyike hivi. Kwa hiyo maeneo yote ambayo sisi watu wa Mungu huwa tunaongea tunaonekana kana kwamba ni wabaya na vitu kama hivyo, lakini maandiko yalituweka kama ni watu ambao kwa wingi wa mashauri huja wokovu, yani kwa kutoa hoja, kifanyike hiki, kifanyike hiki. Ikiwa wale watawala watafata zile hoja, basi tunaweza tukapona au tukaokoka kwa namna moja au nyingine. Nimewahi kuja hapa mara kadha wa kadha kuongelea swala hili, na ni kweli kwa kadri unavyoliongelea linapata popularity, linapata umaarufu, Linapata kukuzwa zaidi. Lakini wakati mwingine tungekuwa pia tunaangalia tunaliongeleaje, kule tunapoliongelea tunaliongeleaje. Mimi nadhani kwamba kungekuwa kuna kuongea ambako nyuma yake kuna mkazo fulani na nyuma yake kuna sheria fulani hiyo strictly inayofuatiliwa kweli kweli, lingekuwa ni jambo ambalo hata jamii isingekuwa inafanya kwa waziwazi na ingekuwa inajulikana wazi. Mtu akikamatwa labda anachapwa fimbo, anaadhibiwa adhabu fulani ya wazi ambayo mwingine yeyote anakuwa anaogopa kufanya kile kitu. Sasa ndo maana nimeuliza kwa kauli hii kwamba fanyaneni wakubwa huko huko mnaosema ni haki zenu, lakini tusiwaharibu watoto. Okay. Je, kutakuwa na uwezekano wote wa kulinda watoto kama wakubwa tukiwaacha wafanye kwa uhuru? Ikiwa wakubwa tutaacha wajiachie, au watoto tutawalinda kweli au na wao wataharibika? Kwa sababu watoto kama watoto, Biblia ilichotuambia ilituambia mlee mtoto, Mithali 22 mstari 6, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Automatically ukishakuwa una mzazi ambaye ni shoga au transgender, yeye anazini mbele, anazini kwenye mavi, anazini mbele, anazini nyuma. Ukishakuwa una wazazi wa aina hiyo, na ndio maana huwa wanasema ukishaona mtu ana uwezo wa kuzini na mke wake wa ndoa kinyume na maumbile, huyo ana uwezo yeye mwenyewe kujua, kwa sababu yeye anajua kwamba na micho kiungo ninacho, ana uwezo wa kutaka kwenda kutafiti, nikienda kuzini mi mwenyewe kinyume na maumbile, mtu akiingiza yeye kiungo chake kwangu mimi na feel vipi, najisikia vipi? Kwa sababu huenda saa hiyo anafanya hicho kitendo, kunaweza kuwa kuna vitu ambavyo huyo mke wake anaonyesha ni kama kuna ladha fulani, kuna uzuri fulani anaupata, na yule mwanaume anaweza kusema ngoja nione kuna nini humo ndani, kuna uzuri gani, kuna ladha gani. Sasa tayari tunakuwa tunatengeneza, tunalea kizazi cha watu ambao ni transgender, tunalea kizazi cha watu ambao ni mashoga na vitu kama hivyo. Hatuwezi hata siku moja tukalea kwanza, hata hao tunaosema watoto watatokea wapi? Kwa sababu gani? Tukishasema fanyaneni wakubwa kwa wakubwa, shoga mwanaume na mwanaume hawawezi wakazaa watoto, wasagaji mwanamke na mwanamke hawawezi wakazaa watoto. Ndo maana nikauliza kauli hii, je, hawa wakubwa tukiwaruhusu au tukiwaacha, kulingana na kauli yako Mheshimiwa Rais, je, tutaweza kulea kizazi kweli? Tutakuwa tuna hicho kizazi bwana, tulinde hichi kizazi cha watoto. Je, tutalinda kweli au tunajidanganya? Yaani turudi kwenye uhalisia, tuache lugha za siasa, turudi kwenye uhalisia wa maisha. Mimi ninachojua sisi sote ni binadamu na tunaishi duniani. Kuna mambo ambayo hatutakiwi kwenda kwenye siasa. Kuna mambo ambayo tunatakiwa twende kwenye uhalisia wa mwanadamu yukoje, kwamba huyu mwanadamu tayari tukishamweka awe shoga ataanza kutoa kinyesi, tayari tukishamweka awe msagaji. And of course ni kwamba wale labda ni wasagaji, swala sio tu vitendo vya kwamba bwana wataharibiwa, wanaweza wakarudi wakawa watu wema. Hapana, mtu akishahalalisha dhambi au uovu mmoja ni rahisi sana kuhalalisha na maovu mengine, kujiona yeye ni wahovyo, kujiona yeye ni kiumbe ambaye hafai, baadaye anakuwa anaona mimi kokote kule niko sawa, twende ukitaka, tuzini mbele, tuzini nyuma, tuzini kwa mashine, tuzini mdomoni, yani yeye ni kokote. Ndio maana ukuta sasa hivi kuna baadhi ya magonjwa ya ngono kama herpes simplex yanakuja hadi mdomoni. Kwa nini? Kwa sababu kuna oral sex ambayo inapelekea wale herpes simplex virus waje. Ni kweli, au herpes inaozungumzia herpes simplex wako wa categories mbalimbali. Unaona, wako herpes simplex 1 nadhani mpaka kama 8 hivi, wako aina mbalimbali, lakini baadhi yao walitakiwa waonekane kwenye wanavyoviita viungo vya asili. Sasa kwenye penis, kwenye vagina, wanakuja kuonekana hadi kwenye maeneo ambayo ni oral. Why? Because there are tendencies of oral sex na zile tendencies zinapelekea zile infection zije ku affect the mucosa of the mouth, and then finally tunakuja kupata wagonjwa ambao wanakuwa na herpes simplex kwenye mdomo. Swali langu ni hili, je, tukiruhusu watu wazima wawe mashoga tunaweza tukalinda hicho kizazi cha watoto? Na mimi ninachojua ni kwamba sisi ni binadamu na vitabu vyetu vya dini vina ukweli, hata kama vinaweza vikawa vinatuingiza kwenye hatari kubwa, lakini mimi ninachojua vina ukweli fulani ambao Mungu mwenyewe ndiye ambaye alitaka, Mungu mwenyewe ndiye ambaye alitaka tuishi sawa na vitabu hivi. Kwa mimi ninachofahamu ni hicho, si ni binadamu na vitabu vyetu vya dini vina ukweli. Hata tukivipinga, ukweli wa neno la Mungu unabaki vile vile, hata kama sisi tukiupinga, hata sisi tukiupinga, ukweli wa neno la Mungu unabaki vile vile. Ndio maana katika Mambo ya Lawi 20:13, tena mtu mume akilala pamoja na mtu mume kama alalavyo na mtu mke, wote wawili wamefanya machukizo, hakika watauawa, damu yao itakuwa juu yao. Hapa pia huku mbele kuna mambo ya mtu mume kulala na mnyama na vitu kama, kwa sababu pale kuna LBGTQ, I don't know, GTQ, LBG kama sikosei, LBGTQ, then kuna plus. Kwa kuna mambo mengi ambayo wanataka kutuletea, lakini mimi hoja yangu imesimama hapa. Hoja yangu imesimama hapa. Wakati mwingine sisi ambao tunakuwa tunaongea vitu kama hivi tunaonekana watu wabaya, eh? Unapingana na rais, we ni nani? Uhalisia na ukweli ni kwamba mko watu, huenda ni mashehe, huenda ni mapadre, huenda ni wachungaji, huenda ni maaskofu. Mnayasikia haya, mnayaona, ila hamyapigii kelele. Haliwezi taifa likapona limadamu hatujapiga kelele. Nami ninachosimama kusema ni kwamba Mheshimiwa Rais, tengua kauli yako hiyo, kwa sababu tuko na public, tuko na watu. Wewe unaweza ukatoka kwa watu ukasema kwamba bwana, kile nilichosema wakubwa fanyianeni ninyi kwa ninyi, kile bwana nilikosea, wanadamu watu tunakosea, kile nilikosea natengua kauli. Sasa hivi nasema hiki kitu hakiruhusiwi. Sio tu hakiruhusiwi kwa watoto, hakiruhusiwi hata kwa wakubwa, kwa sababu watoto wanaiga kwa wakubwa. Hapa sikuamrishi, lakini ninachosema ni kwamba ni kweli sisi ambao tunaongea mambo kama haya naweza mkatuarrest, mkatukamata. Na pamoja na haya yote, mimi niwaambie umma, kwa sababu tayari kwa ndugu yangu mmoja kwa maneno kama haya ya kusema kwamba rais atokee hadharani atoe kauli kuhusu ushoga, akawa amekamatwa na kusema kwamba tayari amefunguliwa kesi. Sasa mimi ninachosema ni kwamba mimi nafahamu kwamba maisha yangu duniani si lazima niishi siku nyingi, ila lazima nifanye mambo sahihi niliyotakiwa kufanya kwa wajibu wangu kama mhubiri. Lazima nifanye mambo sahihi niliyotakiwa kufanya kwa nafasi yangu kama mtu wa Mungu. Lakini hivyo vitu vingine, kupelekwa polisi, kufunguliwa kesi, mimi nishawaambia gereza ni utofauti wa mazingira, na iwe ni rahisi na mamlaka zako, fanyeni mnalotaka, ila mimi ninachojua, mimi nilitakiwa bila woga niongee, nilitakiwa bila woga niongee kwamba kauli uliyoisema sio sahihi. Kauli ya kusema fanyaneni wakubwa wenyewe kwa, yani ni kama umewaruhusu fulani. Kwa hiyo kauli, yani kwa hiyo kauli ilivyokaa ni kama umewaruhusu. Kiukweli, yani tukichambua hiyo kauli yenyewe ni umeruhusu wakubwa, endeleeni kufanyaneni nyinyi wenyewe. Ukimpata mwenye misuli mwenzako huyo wewe mbomoe tumtoe malinda, lakini watoto ndo hairuhusiwi kwa kauli hiyo. Kama ulikuwa na maana nyingine, tafsiri hiyo maana sasa public tuelewe, kwa sababu ni moja kati ya clip ambayo inasambaa na jamii na kuelewa hivyo, kwa sababu tayari kama inatufikia hadi sisi jamii na kuelewa hivyo. Otherwise kama ungekuwa hauhusii jamii usingeruhusu kamera zikuchukue. Yaani madam kamera zimekuchukua, manake huo ndio ushauri wako kwa jamii. Hiyo ndo namna ambayo ulitaka jamii ipokee, ulitaka watu wapokee, ulitaka jamii ichukulie hivyo kwamba wakubwa kubomoana haina shida, lakini watoto ndo tusiwaharibu. Sasa je, tutalea kweli hichi kizazi cha watoto? Kwa sababu tayari watoto wanaiga, wanaharibiwa na vitu wanavyovikuta duniani. Mwanadamu anazaliwa empty, anazaliwa hajui kitu, ila yale yanayokuta duniani ndo mambo ambayo yanamuharibu, yanamfanya awe aidha mtu mzuri au mtu mbaya.
Sasa mimi ninachoongea ni kwamba kauli hiyo Mheshimiwa Rais haiko sawa. Haiko sawa na ilihitaji marekebisho ya haraka sana. Sasa unamwamrisha rais, tunakukamata, tunakufungulia kesi. Kwa nini unamwamrisha rais? Rais huwa hakosei. Si kweli, mwanadamu yeyote anakosewa na hakuna mwanadamu aliye juu ya haki. Nyie watu wa huko mnasema hakuna mwanadamu aliye juu ya sheria. Mimi nasema wanadamu tunaweza kaishi juu ya sheria, kwamba sheria haziruhusu kumzungumzia mamlaka kama hiyo. Sawa. Mimi ninachosema wanadamu tunaweza kaishi juu ya sheria, lakini hakuna mwanadamu anaweza akaishi juu ya neno la Mungu, juu ya maandiko ya Biblia au ya Qur'ani, kwa sababu ninachojua Biblia na Qur'an vyote havijaruhusu ushoga. Hali kadhalika viongozi wetu wa nchi walitakiwa wasimame upande wa Biblia na Qur'ani, kukazia aya za Qur'an, kukazia aya za Biblia, kukazia aya za Qur'an tukufu, kukazia aya ya Biblia takatifu, kusema ushoga ni marufuku, lakini sio kusema wakubwa endeleeni kufanyana, watoto huku msituharibie. Kitu kama hicho hakiwezekani, kwa sababu ni automatically hao watoto watakuwa wanaiga wakubwa wanayofanya. Hao watoto ni automatically mashuleni wataanza kusimuliana wakubwa wanayofanya. Automatically hao watoto watakuwa wanajua ngoja tufanye kwa siri, lakini tukifika umri fulani tukishakuwa wakubwa kubomoana ni ruksa. Hii haiweki a clear cut kwamba tuko upande gani. Actually mimi ninachojua mambo haya ni hatari na si jambo la kusema labda ni Tanzania peke yake, ni Afrika peke yake. Ni mpango wa shetani kuitawala dunia, ni mpango wa kufanikisha kuiongoza dunia kwa sauti moja. Lakini pamoja na yote, ni lazima tuweko na watu ambao watapingana na mpango huo. Ni jambo la hatari linaloweza likapoteza uhai wa mtu kwa sababu tu ya kupingana na mpango fulani ambao dunia yote inasema kwamba bwana, wote tunaelekea kushoto. Sasa yote katika yote, nafahamu ni hatari kuongea maneno kama haya kwamba bwana, twende upande huu, sisi hatuende upande huu, twende upande huu, lakini kuna wakati ungehitaji serious. Kuna baadhi ya watu ambao mko mitandaoni mnasema bwana, mnaongea mnatafuta kiki tu, mnamuongelea rais mnatafuta kiki. Kutafuta kiki tusingetafuta kwa kuongea mambo ambayo ni hatari namna hii. Lakini pia hata mamlaka ambazo ni za juu kiujumla, ni za juu na zenye always zinaonekana ziko juu. Wakati mwingine tungerudi tu kwenye uhalisia kwamba dunia inapita, maisha yetu yanapita, mali tulizonazo inapita, na vitu kadha wa kadha vinapita. Nilikuwa nakusikia Mheshimiwa Rais unaongea kwenye ripoti ya CAG kwamba inakusaidia nini mtu kiba mali, wote tutakufa, tutazikwa kwenye kaburi moja. Hali kadhalika mimi najua hata nikikamatwa kwa haya kwa kusema kwamba kauli ambayo Mheshimiwa Rais umeiongea haiko sawa na ulitakiwa uirekebishe haraka iwezekanavyo ili kuweka sawa uelewa wa jamii, lakini pia jamii kuwa inafahamu kwamba si kana kwamba watu wazima wameruhusiwa kubomoana afu watoto, kwa sababu kwa kauli hiyo ndivyo ambavyo watu wanatafsiri. Na kuna baadhi ya maeneo ambayo unakuta kuna klipu mitandaoni mashoga wanainuka na kushangilia kwamba hey, mama, sisi tunakuelewa, yani umefanya vizuri sana. Yani kila wanachosema wanakielewa ni kuwaruhusu wao wawe wanabomoana na kuharibiana kana kwamba ni watu wazima wanafanya kuelewa wao. Hapana, dhambi haina cha mtu mzima. Alimadamu wanachokifanya ni makosa, apigwe marufuku. Ndio maana hatusemi watu wazima endeni tu kuiba, hamna shida. Hapana, hapana. Na tusifike mahali kusema labda eti ushoga ni faragha. Sio kweli, yani sio kweli. Mambo ambayo tunaweza kusema ni faragha ni siri ambayo hata mtu akiendelea kuifanya haina shida, lakini sio siri ambayo atafanya ushoga ye mwenyewe kwanza ataharibu jamii, kwa sababu mwisho yote anaweza akaanza kuwa anatoa haja kubwa mfululizo na vitu vingine kama hivyo. Sasa nafahamu ni vitu ambavyo unahatarisha hata uhai wako wewe, unahatarisha hata uhai wako wewe, lakini sijajua sana, kwa sababu kule Ulaya waziri fulani akiona ameshindwa kufanya kazi vizuri huwa anajiuzuru kule Ulaya. Sasa simaanishi moja kwa moja ujiuzuru, kwa sababu bado uko kwenye nafasi hiyo na una uwezo wa kuongea, kutengua kauli hiyo.
Una uwezo wa kuongea tofauti na hivyo na jamii ikaelewa tofauti na baadaye ikageuka kuelekea upande ambao ilitakiwa iende. Lakini vinginevyo ni lazima tuwe na mtu au ni lazima tuwe na watu walio tayari hata kupoteza maisha yao kwa ajili ya kutetea taifa au kutetea watu, kwa sababu hiyo ndio maana ya kuwa mbele ya watu. Kauli yetu tunako tunaongea inakuwa ni kauli inayotengeneza uelewa wa watu wote na inayolinda watu wote. Sasa kauli zetu tunazoongea kama watu walioko mbele zikitengeneza uelewa fulani mbaya kwa watu, manake wale watu wote wanaharibiwa na uelewa ule na finally wanaanza kuishi kwenye uelewa ule. Niongee tu jambo la mwisho kwamba ikiwa lolote litatokea kwenye maisha yangu, nizidi kuambia, nafahamu ni klipu hii ndio itakayokuwa imesababisha ndugu yangu Alex Tewele sasa hivi siku ya kesho Ijumaa ilitakiwa afunguliwe kesi kuanzia jana Jumatano, lakini kuna vitu vilishindikana. Kwa hiyo leo Alhamisi tena akamwambia aende kesho Ijumaa, lakini anafunguliwa kesi kwa kuuliza swali kwamba rais wa Tanzania mbona hujatokea waziwazi kutoa kauli kuhusu ushoga? Hilo ndo swali alilouliza, ili nao lirudia hapa kwamba rais wa Tanzania mbona haujatoka waziwazi kuongea kauli kuhusu ushoga huko upande gani? Lakini mimi nimemuona ameongea sehemu kwamba fanyaneni wakubwa huko huko, ila huku watoto msituharibie. Nami nimeona hapana, kauli hii haiko sawa, inatakiwa irekebishwe. Kauli hii inatakiwa ifanyiwe marekebisho. Kwa hiyo nafahamu kwamba hata hivi ninavyoongea kwenye public kama hivi, huenda baada ya kurusha tu clip ndani ya muda mchache sana naweza nikapotezwa, lakini wapenzi na wafuatiliaji wangu wote, mimi nizidi kuwaaga kwamba tusiponana duniani hapa, tuonane bandarini kule. Sioni maana ya kuishi kwenye dunia iliyojaa uovu ambayo nitakuwa mwoga, siongei chochote ambacho hakiko sawa. Kuishi kwenye dunia kama hiyo, hapana. Mimi sina mtoto, mimi sina mke, lakini nafahamu kwa watu mna watoto. Watoto wenu kwa vyovyote vile, alimadamu wakubwa watabomoana, wakubwa watakuwa wanaingiliana kinyume na maumbile, wakubwa watakuwa mashoga, wasagaji, automatically lazima watoto watajifunza kwao, kwa sababu watoto hawa hawaishi sayari nyingine, wanaishi duniani. Kwa hiyo mimi naweza nikaondolewa duniani, mimi naweza nikafungwa, mimi naweza nikawekwa gerezani, mimi naweza nikafanyiwa chochote kwa sababu ya kuongelea haya mambo ambayo wakubwa wanayaongea na yanaonekana kana kwamba hayatakiwi kurekebishwa na yeyote. Lakini niseme tu jambo moja kwamba tusiponana kwenye maisha haya, tuonane bandarini kule. Nikiwekwa gerezani, nikiwekwa rumande, nitakapotoka nitatoa ripoti ya kile ambacho kimeendelea, kile ambacho nimeambiwa, ya kile ambacho nimeambiwa kwamba ni makosa, kwa sababu mimi nimeongea kwamba hakuna mwanadamu aliye juu ya Biblia, hakuna mwanadamu aliye juu ya Qur'an tukufu. Madam tunaamini Mungu yuko juu ya yote, na ni bora atatupoteze maisha yetu kuliko kulinda vyeo au mali fulani au nafasi fulani na kuharibu maisha ya wengi. Kauli nyingine zinaweza kaonekana ndogo, ila zina athiri na kuharibu maisha ya wengi sana. Nafahamu kwa watu mmeundwa special kwa ajili ya kucomment vibaya clip hizi, mko watu mmeundwa special kwa ajili ya kucomment ili nionekane kana kwamba mimi napingana au nashindana na mamlaka, lakini uhalisia na ukweli siko katika nia hiyo, niko katika nia ya kujenga taifa lenye haki, kujenga taifa la watu wenye nidhamu, watu wenye weledi, kwa sababu sidhani kama shoga ukishamweka kwenye ofisi au msagaji anaweza akafanya kazi vizuri. Yaani mtu akishalalisha dhambi hasa hadi anaruhusiwa anaruhusu yeye kuingiliwa kwenye mavi, huyo mtu nakwambia hakuna jambo ambalo atashindwa kuliruhusu kwenye jamii. Yeye jambo la aina yoyote ataliruhusu kwa sababu tayari ameshajizila kwenye uovu, ameshajizila kwenye dhambi. Mimi nachojua, mimi naweza nikakamatwa, na hata kama wakiniacha kwa clip hiyo akaniacha, zikapita siku, zikapita siku, zikapita siku, hii clip ikafika viewers 100,000, 200,000, milioni. Ila wakati wowote watakao nikamata, kosa lolote watakaoongea, moja kati ya clip itakayokuwa sababu ni hii hapa ya kuongelea kauli ya rais kwamba wakubwa waendelee kufanyana ila watoto ndo walindwe, haiko sawa, inatakiwa irekebishwe.
Hii clip ndo moja kati ya clip itakayopelekea nikamatwe, nipigwe kipigo cha mbwa mwizi, niteswe, nifungwe au nifanywe jambo lolote la hatari, au niwindwe kwa namna yoyote, kutegewa sumu. Naongea mambo haya kwa sababu ni mambo ambayo yako sana kwenye jamii zetu. Toa ushahidi, nani walimtegea sumu? Haya, tufanye hayupo. Ila mimi ninachojua kuna waraka ambao PW Botha aliyekuwa wakati huo alikuwa nadhani if not waziri mkuu au rais wa South Africa miaka kadhaa kabla ya uhuru 1985, kuna hotuba ambayo aliandika jinsi ya kuwamaliza Waafrika ambao wanapingana na wazungu. Huu sio mpango wetu, hizi sio tamaduni zetu. Hata Mheshimiwa Rais umesema sio tamaduni zetu, hii ni mipango ya wazungu, ni ramani zao kutufanya Waafrika tu tunabomoana, kutufanya Waafrika tu tunatoana malinda, kutufanya Waafrika tuharibike akili, kututengenezea sijui filamu zinazoonyesha uzinzi, ushoga, pornografia. Hizi zote ni mipango ya wazungu, ni mipango mikakati. Hii ni mipango, yani hizi sio kusema ni pepo, eh? Ushoga ni roho chafu, ni mipango hii. Ndio maana nyie walokole ambao mnasema roho chafu, wazungu wanawafurahia kweli nyie. Hii ni mipango, sio roho chafu, ni mipango na inaweza ikazuiliwa manually. Maombi tunaomba, lakini mipango kama inaweza ikazuiliwa manually. Ndio maana nikwambia huwa tunaomba maombi, ila kuna mazingira unasema wewe tulia, usifanye hiki, wewe usifanye hiki, wewe usifanye hiki. Ndio maana unaomba maombi, ila mtoto akikosea tunamchapa waziwazi. Sio tunasema Bwana mchape mtoto, tunamchapa waziwazi. Kwa mimi nafahamu klipu hii ni moja kati ya klipu itakayohatarisha maisha yangu kiujumla, na ni lazima niujulishe umma, kwa sababu wanadamu tunaoishi nao ni kana kwamba wao ni miungu, wao hawakosei neno, wao kila wanaloongea liko sawa, wao kila wanachofafanua kiko sawa. Lakini mimi kama mtu wa Mungu, maandiko yanachoniambia kwenye Yohana 3:16 ya kwamba kama vile Bwana au Kristo alivyopoteza uhai wake kwa ajili yetu sisi, na sisi pia imetupasa tuutoe uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu, kwa ajili ya hao ndugu. Mimi kama mimi nimekuwa tayari kupotea, kuangamia, kuteswa kwa ajili ya jamii ya Watanzania, kwa ajili ya jamii ya watu wazima na watoto wa Tanzania ambao kwa vyote vile watu wazima washaanza kubomoana. Yani vingekuwa ni vitu vinafanyiwa tu uchunguzi. Hata mwanaume ukimuingilia mke wako kinyume na maumbile, wewe unastahili adhabu. Unastahili adhabu kwa sababu gani? Ni mke wako sawa, kuna sehemu imewekwa ya kuzini, wewe kwa nini unaingilia kinyume na maumbile? Wewe kwa vyovyote vile, wewe ni moja kati ya watu unayehamasisha ushoga. Yote katika yote, mimi nimalizie kusema ya kwamba hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka nyikani. Itengenezeni njia ya Bwana na nyosheni mapito yake. Kila kilima na mlima utashushwa na kila bonde litasawazishwa. Naye ni heri mtu yule atusaye, afungwaye na hata afaye katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika baada ya tabu zake za kuishi kwenye dunia hii inayohalalisha uovu au inayoongea maovu na kutokutaka kurekebishwa kwa sababu ya kuwa na cheo au nafasi mbalimbali. Apate kupumzika baada ya tabu zake. Maranatha, manake Bwana Yesu yu karibu kuja. Tusiponana kwenye maisha haya, au kama nikifungwa, nikiteswa, nikiwekwa gerezani, nikipigwa au nikitekwa na kuliwa vibaya, kwa vyote vile mimi ukishaniona humu mitandaoni, kuna siku haujaiona clip yangu, ujue tayari nimeshakamatwa. Ukishaona kuna siku haujaiona clip yangu mtandaoni, ujue nimeshakamatwa. Mimi ni kawaida yangu kutoa klipu 1, 2, 3, hata 4, hata 5 kwa siku. Ukishaona kuna siku haujaiona clip yangu mtandaoni, jua tayari nimeshakamatwa. Jua tayari nimeshakamatwa, na jua tayari nimeshawekwa kwenye mazingira ambayo simu yangu imenyang'anywa na mimi mwenyewe niko nakula kipigo au niko kwenye kibano fulani ili nikitoka nisiongee. Kishaona kuna siku hauioni clip yangu mtandaoni, jua nimeshakamatwa. Naongea haya ni hatari, ndio maana maaskofu hawayaongei, ndio maana mapadre tunao wanalea makanisa makubwa hawayaongei, lakini mimi niliwekwa kuwa mlinzi wa nchi. Tusiponana kwenye maisha haya, basi wewe utakayebaki kwenye maisha haya endelea kushika imani.
Mambo yote ambayo ni ya kweli, ni ya haki, yaongee, yasifie. Mambo yote ambayo yako sawa, sifia, pongeza. Mambo yote ambayo hayako sawa, kosoa, toa challenge. Wewe ndo mtu wa Mungu, wewe ni taa, wewe ni nuru. Kazi yako ni kumulika maovu yaonekane. Wewe ni nuru, hata kama katika kumulika huko kutapelekea hatari ya maisha yako, lakini bado wewe ni taa, wewe ni nuru ya ulimwengu. Usikae katika ulimwengu unaonuka dhambi na ukakaa kimya. Hapana, mulika uovu na maovu yaonekane na yakajifiche na yajue kabisa hapa Tanzania au katika dunia hii iliyojaa watu waliooza iko nuru. Kama nitaendelea kuwa hai, nitaendelea kuwa nuru, lakini kama sitakuwa hai, wewe unanisikiliza, basi uendelee kuwa nuru humu duniani. Tusiponana kwenye maisha haya, tuonane bandarini kule. Amen.